Kunichanganya sasa. Kudeti na Jackie na kuchukua begi langu vinahusiana nini?
Utaona tu jinsi vitakavyohusiana. Nahitaji uniambie ukweli. Nilivyokutuma kwenda kumtongoza Jackie, alikukubalia au alikukatalia? Na kama alikukubalia, kwa nini ulideti naye bila kuniambia?
Pele, unapouliza hakikisha unakumbuka na maneno yako.
Maneno gani?
Ulisema kwamba Jackie akinikubalia naweza kuendelea naye tu. Sasa unavyokuja umepaniki kama vile hujui ulichokiongea, unanichanganya.
Jibu swali moja. Umetembea na Jackie au hujatembea naye?
Hebu naomba tukae chini kwanza tuzungumze vizuri. Alafu naomba upunguze hasira. Pia ukumbuke kwamba ni wewe mwenyewe ulinituma nikamtongoze Jackie. Na ukasema kwamba akinikubalia niwe naye. Sasa unavyokuja umepaniki nashindwa kukuelewa.
Mpaka hapo sihitaji maelezo mengine yoyote. Tayari nishajua ukweli. Rk, nilikuwa nakuheshimu sana. Ila sasa hivi sitaki kukuona tena mbele ya macho yangu. Chukua begi lako, toka nyumbani kwangu.
Ina maana
Hey, sihitaji maelezo mengi. Nitabaki na ndugu yangu Benson. Katafute pa kukaa.
Vipi? Mbona uko hivyo? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo Benson. Nimeamua tu kuchukua maamuzi magumu.
Maamuzi gani magumu uliochukua? Umetoa mimba yangu, si ndio?
Tulia basi Benson. Mbona una haraka hivyo?
Haya, niambie.
Naomba nikuulize kwanza. Hivi ni kweli unanipenda mimi au unataka kuwa na mimi kwa sababu tu nina mimba yako?
Kuhusu hilo mimi nakupenda kweli. Ndio maana nilikufuata nikakutongoza. Na baada ya kubeba ujauzito nimejihisi mwenye bahati sana.
Sawa, nimeamua kuja kuishi na wewe kuanzia leo. Naomba uniahidi kunihudumia na kunitunza kama ulivyosema siku ile.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Nitakufanyia kila kitu unachokitaka. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Twende huko sasa.
Samahani sana mume wangu, najua taarifa hii itakushtua, lakini naomba uwe mvumilivu. Mimi nimeamua kuondoka kwako na huenda hatutaonana tena. Chanzo cha yote ni mimi na wewe kusalitiana. Mwanzo nilijua yameisha na umebadilika kama ulivyoniahidi, lakini matokeo yake unamjali mwanamke mwingine, na nikikwambia unakuwa mkali. Roho yangu imeniuma sana kiasi kwamba nimeshindwa kuvumilia, ukizingatia mimi ni mjamzito. Asante kwa yote ulionifanyia nakutakia maisha mema. Naenda kuanza maisha mapya, nitatumia namba mpya. Kwa hiyo naomba usijisumbue kunitafuta.
Kaa hapo kwanza unisubiri.
Wewe inakuwaje?
Safi tu. Sasa naomba tuongee mara moja basi, kuna issue nataka tuiweke sawa.
Oh.
Sasa hapa ndugu yangu, mimi nina majanga na sijui utanisaidiaje. Unamwona yule pale? Ni mke wa dokta, na hapo alipo na mimba yangu, kama nilivyokuambia tu ile siku. Kilichotokea hapa, dokta alitembea na Irene. Wakati huo tayari Irene alikuwa na mimba ya RK. Kwa sababu dokta hajui, anajua ile mimba ni yake. Kwa hiyo hapo alipo analea mimba ya RK.
Patamu hapo. Kwa hiyo sasa amemfukuza mke wake au imekuwaje?
Sasa hapo sijajua. Ila demu kaniambia ameamua kutoka nyumbani kwa sababu mume wake hamjali. Na kaona mtu pekee kumjali ni mimi kwa sababu nimempa mimba.
Kwa sasa hapo umefikiria nini au umeamua nini cha kufanya?
Issue hapa ni makazi ndugu yangu. Na mimi hapa nilipokuwa nakaa chumba hiki na wana wawili. Sasa nikisema niende naye kule itakuwa nauma. Ndio maana nimekuita hapa tuongee kama itawezekana. Tukae naye tu hapa mwanangu.
Ni sawa, lakini una uhakika kweli hiyo mimba ni ya kwetu? Tusije tukalea mimba ya mtu mwingine.
Mimi nina uhakika kabisa yule daktari ana uwezo wa kutungisha mayai ya mimba. Kwa hiyo ataishia kulea mimba za wanaume wenzake tu.
Wewe mpangilie tu kwa tutakaa naye hapa na muonyeshe ile jiko kule nje ili awe anatupikia.
Hilo limeisha mwanangu. Umetisha sana. Ngoja nikaongee naye.
Pole.
Asante.
Sasa mke wangu, kuwa huru. Kuanzia leo tutaishi hapa. Na wewe unayemwona pale ni kaka yangu, tutakuwepo naye.
Sawa. Kwa hiyo tutakuwa watatu tu hapa ndani au kuna watu wengine?
Yeah, sisi tutakuwa watatu tu nadhani.
Kumbe unadhani? Hauna uhakika?
Kuwa na amani. Utaishi vizuri tu, sawa?
Sawa.
Sema mwanangu nini? Pale mimi ninapoishi naishi na wana kibao rafiki yangu. Nikisema nikuchukue na wewe twende tukaishi, sijui itaishije.
Hapana, wewe wala usijali. Mimi nilichokipanga sasa hivi ni kwenda nyumbani kwetu kabisa. Nikatuliza akili yangu kwanza, alafu nikirudi ni kusoma tu. Na nitajua naishi wapi.
Pole sana kaka. Lakini hayo ndo maisha.
Asante. Namshukuru Mungu kwa kila kitu. Kila kitu kinachotokea huwa kina sababu zake. Na hata kutokea kwa haya yote yaliyotokea yamenifunza vitu vingi sana. Na imani sio mimi tu, hata wewe utakuwa umejifunza kitu.
Ya, sio kitu tu. Nimejifunza vitu vingi.
Basi sawa. Mimi nadhani tutaonana Mungu akipenda.
Poa, mimi nashukuru rafiki yangu.
Sababu imekuwa ni nini mpaka ameamua kuondoka?
Yeye anachosema kwamba mimi simjali na ninakujali wewe tu.
Kwani alishajua ukweli kuhusu mimi na wewe?
Alishajua. Na inaonekana mtu aliyemwambia mambo yote hayo ni Benson.
Ah. Kumbe.
Yote niliyokuambia ni ukweli. Sijataka kukuficha kwa sababu nakupenda sana. Natoka nimekuwa na wewe, furaha yangu imekuwa kubwa sana.
Mimi pia nilikuamini sana. Lakini nimeshindwa kuelewa ni kwa nini haukuwa muwazi.
Mtu yote akimpenda mtu lazima atamficha maovu yake kwa nia nzuri tu. Sasa na mimi sikuona haja ya kukuambia yote hayo kwa sababu nakupenda na sikutaka uwe na wasiwasi juu yangu.
Mzee. Sasa hebu naomba uniache kwanza nifikirie. Nitakwambia kama nimekubali kuwa na wewe au la.
Sawa, lakini nilikuwa na ombi moja tu kwako kama utakuwa tayari.
Ombi gani?
Naomba tukutane tuongee japo kidogo tu, kwa sababu naona kabisa moyo wangu unauma sana. Nashindwa kuvumilia. Nakupenda mwenzio.
Okay, nipe dakika chache. Nitakurudia.
Hello, mambo vipi rafiki yangu?
Poa.
Ila sidhani kama mimi ni rafiki yako. Nachotaka kukwambia ni kwamba kama hutaki kunipa nilichokuomba, basi ujue nakwenda kuotesha nyasi kwenye shamba la mazao yako.
Benson, nakuomba usifanye hivyo. Nitaishi maisha magumu sana, nihurumie basi ukiangalia na hali yangu.
Kama ni huruma nimeshakuonea sana. Ila ulichofeli ni ubishi wako. Unajua nimetumia pesa ngapi kukusaidia wewe?
Basi kama ni pesa naomba uniambie, mimi nitazirudisha.
Mimi nilikwambia sina shida ya pesa. Ninachotaka nilichokuomba basi. Kuhusu pesa, mimi mamangu kila mwisho wa mwezi anatumia milioni 2 za matumizi. Kwa hiyo sina shida yoyote na pesa. Ninachotaka unipe nilichokuomba basi.
Da, naomba uje basi nyumbani kwangu ili tuongee vizuri.
Poa. Nikija hapo sitaki story. Ninachotaka ni jibu moja tu.
Sawa, nimekuelewa.
Unajifanya unabana, utatoa tu. Game langu nilivyolicheza, unadhani sina akili? Hapa lazima mission ikamilike.
Baby bana, unanishtua.
Sasa kidogo hivyo ndio umeshtuka.